Hasa tunaambiwa eti MD analima. Kulima na Clouds wapi na wapi? MD, hebu tusaidie hapo.
Kiukweli nafikiri kwa Tanzania fursa ya kilimo ni fursa ambayo ni kubwa sana, na namshukuru mkurugenzi wa kaka yangu hapa leo, nafikiria amesema yeye hayuko official, amekuja tu kuangalia nini cha kufanya, lakini through Big Breakfast kuna mambo mengi ambayo tutaanza kuyazungumzia. Lakini okay, kweli mimi katika vitu ambavyo toka mdogo navipenda ni pamoja na kilimo, lakini mwanzoni kilimo nilikuwa naona kama kinaweza kuwa kigumu, na bado kuna kazi kubwa, nafikiria hata kakaangu Abbas hapa, kazi kubwa ya kuwaelimisha Watanzania, kwa sababu kama unakumbuka zamani mtu akikwambia mkulima unapigana. Yes, ilikuwa kuna ile nani ya kukwambia ukiambiwa tu mkulima inamaanisha wewe ni mtu wa mwisho kabisa katika maendeleo. Lakini watu bila kujua tu kwamba wakulima ni matajiri. Ni matajiri kabisa. Mimi nimefanya research zangu nyingi tu zinazohusiana na kilimo na sasa hivi nasogea, na bahati nzuri tuna shughuli tunazozifanya mara nyingine nje ya nchi kama pale Uarabuni. Tumejaribu kukaa kuangalia kuestablish tunawezaje kufungua dunia kwa Tanzania, na nafikiria na mazungumzo makubwa tu yanayoendelea between sisi na BT, Suma, JKT na vijana wengine, na kujaribu kukaa kuona tunawezaje kutengeneza mfumo wa watu kuweza kufaidika kwa kiasi kikubwa sana na mambo ya kilimo. Kwa hiyo nafikiria kuna vitu vinavyohusiana na apps ambazo nyingi zinaanza kuja sasa, kiasi cha kutokumsumbua mkulima, hata kama mkulima yuko Kagera, lakini anaweza aka find out kwamba bwana, mimi na kahawa kilo zangu 20 naziuzaje, inapatikanaje? Kwa hiyo nafikiria ni vitu ambavyo sisi kama vijana wa Kitanzania, kama nilivyosema, miaka 20 sio mingi, lakini nayo sio kidogo. Unajifunza mambo mengi, unaangalia mambo mengi. Je, ni kitu gani ambacho besides wewe mwenyewe kama wewe, besides sisi kama Clouds, je, kwa watu wengine ni njia gani ambazo tunaweza aidha kwa kutumia platform ambazo tunazo sisi tukawafaidisha wengine, kesho na kesho kutwa, hata kama tukiwa hatupo duniani, watu wengine waweze kuendelea na kuneemeka na hiyo kitu. Kwa hiyo yes, Hassan, ulichoniuliza kilimo, mimi kama mimi binafsi nalima pale Fukayoso na sehemu na sehemu nyingine na sehemu. Kwa hiyo kwenye kilimo nipo na nataka nifanye kile linalowezekana kufungua milango hiyo kwa vijana wengine wa Kitanzania.
Hii ni Big Breakfast ya Clouds 360 na CEO na marafiki wa Clouds.